Usiku wa leo itakuwaje? Usiseme kwamba kapigana mara moja basi atakuwa hana kitu. Subiri.
Kwa wasikilize moja kwa moja.
Kwa nikikwambia stop, maana yake stop. Usipigane, boxing boxing, usimpige mwenzio under belt. Sawa? Let's shake hands box.
Hawa maboksa sidhani kama nilishawahi kuwaona, lakini pia nimpongeze mwandaji wa pambano hili, sio tu kwa hapa mabondia wenye majina tupu kama hivi, kuna mabondia wengi wakali na naamini watakuwa wazuri kwa sababu wanajua kabisa Azam TV inarusha mapambano ya live sehemu mbalimbali, watu watawaona. Kwa hiyo ni vizuri kuwaweka mabondia ambao chipkizi.
Bwana,
Sijajua wachezaji wao, ila tutajua raundi ya kwanza inaendaje na wako vipi.
kwa muda huu tu. Kwa muda huu raundi ya kwanza kwangu mimi naona hapa kuna pambano. Kwa ukiangalia kila mmoja stance, lakini utimamu wa mwili ukiutazama, lakini vile ambavyo hesabu za kurusha ngumi unaangalia kabisa, unaona kwamba hili inaweza kuwa ni moja kati ya pambano zuri la utangulizi. Aidan.
Ya, tunaona hilo kwa sababu ukiona unaona utulivu kwa mabondia wote wawili umekuwa mkubwa sana. Mahesabu yao pia kwenye utupaji wa ngumi zao imekuwa makubwa sana, na unaona Ally Chuma kwa muda huu mfupi ni kama ameingia na plan ya kwenda kuattack tumbo la IDDI PAZI, kwa sababu jabu zake kama mbili tatu nyingi amepiga kwenye tumbo, jab kwenye body, jab kwenye body, pengine labda ameona kuna huo udhaifu, labda hawa wanajaribu kumchosha mpinzani wake ili kupata nafasi nzuri ya kucreate angles za kumshambulia, kwa sababu unaona jab nyingi ambazo anapiga ni kwenye tumbo, so inawezekana ni strategy ambayo ameingia nayo kwenda kuanza kumpunguza speed mpinzani wake.
Ally Chuma ni huyo ambaye amevaa bukta ya blue, lakini IDDI PAZI ni huyo ambaye amevaa bukta nyekundu, kwa hiyo ambayo uko nyumbani unaendelea kushuhudia. Lakini kubwa zaidi, Ally Chuma anaonyesha kwamba ana movement nzuri sana ya mwili wake, hasa kuanzia kwenye kiuno kuja juu, ukiangalia ni kama akajiandaa vema kwa ajili ya kukwepa makonde. Mfaume.
Kwa hii raundi ya kwanza sina comment kubwa sana kwa sababu bado wamekuwa ni watu wa kuendana, lakini wanaonyesha hati nzuri ya ngumi. Hakuna anayesimama hata mmoja. Nadhani ngumi za hatari umeziona hapo zote zimepita. Kwa hiyo naamini kwa raundi hii ya kwanza kama itaisha, sitajua mchezo unakuwaje, lakini kwa sasa hivi niwapongeze, wametulia, wanaonyesha kwamba ni mabondia ambao wamejiandaa na wanaamini kwamba kuna watu wengi wanawafuatilia na kuangalia. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa ni mzuri zaidi.
Kama alivyoeleza Aidan ni kwamba kuna mtu anaangalia, je, mbavu ziko sawa sawa, tumbo liko sawa sawa? Na huyu ni Ally Chuma akimpima IDDI PAZI kama mbavu zake au tumbo lake amefanya mazoezi vya kutosha. Lakini vile vile ukimwangalia, hey, IDDI PAZI akiendelea kushusha punch kwa umakini, lakini kila mmoja akiwa na movement nzuri, footwork nzuri na head movement ya Ally Chuma inanivutia, Aidan.
Safi.
Yeah, so far nimevutiwa na defense yake, ana miguu mizuri sana, footwork yake, ana pivot vizuri sana kumbadilishia angle mpinzani wake, ana block punches vizuri sana na ana head movements nzuri sana ambazo zinamsaidia kuweza kupisha ngumi za mpinzani wake. IDDI PAZI ambazo ukiangalia IDDI PAZI anaonekana kuwa na punching power kubwa sana, ngumi zake nyingi zina nguvu sana, lakini defense nzuri Ally Chuma imeendelea kuwa msaada kwake yeye so far kwenye hii round.
Kimenivutia kwanza, mabondia kwangu wamekuwa wageni, lakini niwapongeze kwa mchezo mzuri walioonyesha leo. Ni siku kubwa sana kwetu sisi Watanzania wote kwa jumla, na kwa mabondia kupata nafasi kama hii.
Hajafanikiwa kuland clean punches nyingi sana ambazo pengine kwa punching power ambayo yuko nayo ingeweza kuwa msaada kwao.
Labda kwa sababu ni raundi ya kwanza, tuende tukashuhudie raundi ya pili.
Of course, yeah.
Kuna kitu gani hasa ambacho kitatokea raundi ya pili?
Yeah, bila shaka.
Kumbuka kwamba kisasi ndio kinahitajika kwa yeyote ambaye anapanda kwenye ring usiku huu, kisasi ndio ambacho kinahitajika zaidi. Kama nilivyokuambia, ni IDDI PAZI dhidi ya bondia Ally Chuma wakiwa wanapambana hapa usiku wa leo Ubungo Plaza. Ni kwenye super lightweight, wote hawa wana kilo 63 na ni raundi 6 wanapambana. Bado mchezo haujabadilika sana, na nafikiri kwamba ule uharaka miongoni mwao utawasaidia au utamsaidia kutengeneza alama nyingi au kufanya kitu ambacho ni tofauti.
Yaani kama wataenda hivi hivi raundi hii mpaka ya mwisho, naweza nikasema pia wanaweza wakawapa wakati mgumu majaji. Kama pambano lililopita ile buti ya kwanza ilikuwa ni majaji wawili kwa mmoja.
Oh.
Ukiona uje pambano majaji wawili kwa mmoja, wawili wamempa huyu, mmoja akampa huyu. Ina maana pale ni mmoja tu, aidha iwe through au aidha mmoja ashinde. Kwa hiyo naamini kama na hii tenda hii inaweza ikawa pia wakati mgumu majaji, lakini naona huyu mwenye bukta nyekundu amekuwa na panchi za madhara na amekuwa mwenye utulivu hali ya juu, ila kinachomsaidia huyu boxer amekuwa ni mtu wa bobbing na amekuwa mtu wa cover up, mtu wa kujilinda. Ni mchezo mzuri, wanaonyesha hati nzuri.
Na Haya, kwa wewe ambaye bila shaka unaburudika kutoka hapo ulipo ukiwa nyumbani, mapambano ya utangulizi, na hii ni pambano la pili tu baada ya ile la kwanza kukamilika, lakini kubwa zaidi ni kwambie ni IDDI PAZI huyu ambaye ana bukta ya buluu na gloves zake ni nyeupe, lakini kwa upande wa Ally Chuma ni huyo ambaye ana bukta yake nyekundu akiendelea kurusha zaidi, akijaribu kumtupia makonde au zile punch nzito nzito mpinzani wake. Wakisikia oh, attacking ya Chuma iko vizuri.
Yeah, no, ni IDDI PAZI of course so far.
Yeah, IDDI Pazi, yeah, yes.
IDDI PAZI ana so far nimeona ameweza kutumia jab yake vizuri sana, na ukiangalia round hii ya pili amekuwa akitumia wide punches zake, kwa maana kupiga ngumi kwenye maeneo ya pembeni ya kichwa ili kumfanya afungue gadi Ally Chuma ambaye amekuwa na gadi ambayo ni very tight. Sasa huwa tunafundishwa unapopigana dhidi ya bondia ambaye ana gadi ambayo ni tight, basi attack maeneo ya pembeni ya kichwa kwenye masikio humu itamfanya a widen guard, aki widen guard unapata fursa ya kuweza kupeleka clean punches kwenye uso. So ndicho ambacho so far naona IDDI PAZI anafanya na ana nguvu kubwa ya mikono ambayo so far inaonekana kwanza kumsumbua mpinzani wake Ally Chuma ambaye alianza vizuri sana, lakini taratibu unaanza kuona IDDI PAZI anaanza kuichukua fight, anatumia jab yake vizuri kuanza kuset na kucontrol range na huku akiscore.
Right hand nzuri sana, right hand nzuri.
Ana combination nzuri sana, unaona ana hand speed ambayo inampa faida kuwa na combination nzuri sana ambayo so far kwa hii round imeanza kumpa wakati mgumu Ally Chuma ambaye alianza vizuri sana round ya kwanza.
Yeah. Haya, na IDDI PAZI yule mwenye bukta yake nyekundu akiendelea kuonesha makali yake, lakini Ally Chuma anachojivunia zaidi ni defense yake, namna ambavyo anajilinda ndio kitu ambacho naweza nikasema kwenye raundi hii ya pili amekionyesha zaidi Ally Chuma, namna gani hasa ya kujilinda.
Mwisho wa round ya pili.
Nimeona kwa IDDI PAZI kuna masekandi wake pale kwenye kona yake nyekundu wazuri, na pia vile Ally Chuma kuna masekandi wake nimeona boxer pale kutoka Tanga.
Yes, ni usiku wa kisasi, VITASA Night, VITASA Fight Night, tuko ndani ya Mgupo Plaza Live tukipitia Azam TV channel 107, lakini vile vile tuko nazo
Kwa hiyo ni mchezo mzuri, lakini nimefurahi kuona right hand, nimefurahi kuona hapa
Sikia second wa Ally Chuma anamwelekeza mpinzani wake ku attack body kwenye chembe zaidi, na ndio amini ndio ni kama plan ambayo ameiandaa ku attack tumbo la mpinzani wake Ally Chuma, amini IDDI PAZI ambaye so far kwangu amekuwa na fight bora sana kwenye namna ambavyo amekuwa akitumia jab yake vizuri kuweza kuset na kucontrol range na kuanza kumlazimisha mpinzani wake Ally Chuma kuanza kuwa na uoga.
round ya tatu.
Before alikuwa na move, anakuja mbele, lakini sasa hivi unaona muda mwingi anarudi nyuma. Kwa hiyo tayari zile ngumi mbili tatu ambazo zimemuingia ni kama zimeweza kumpa hofu fulani, kwa sababu IDDI PAZI ana punching power kubwa sana ambayo ni kama imeanza kumsumbua kidogo Ally Chuma ambaye round ya kwanza alikuwa bora sana kwenye kumove mbele kumtafuta IDDI PAZI, lakini pia alikuwa na gadi nzuri sana, lakini sasa hivi taratibu unaweza kuona ameanza kuitelekeza gadi yake ambayo inampa fursa IDDI PAZI kuanza kuland punches kwenye target.
right state kali sana, right state nzuri sana.
Imepigwa clean punch moja ambayo kama unakuwa mwepesi mwepesi tunaweza tukazungumza mengine hapa ambayo
Ni kweli kwa sababu kuna ngumi zenye madhara za kushtukiza, unaona.
oh!
Kwa ni mchezo mzuri umeanza kuonyesha na ngumi za madhara zinaonekana mara kwa mara, endapo kama mtu atakutana nayo target inaweza kumletea madhara yoyote, sababu wote wamekuwa na madhara, japokuwa Pazi amekuwa kidogo ana nguvu, lakini huyu Chuma amekuwa yuko na ujanja mwingi, ndio maana amekuwa sio mtu wa kusimama.
Ally Chuma, mwamuzi anasema hapana, tulieni kwanza, tuendelee, tucheze ngumi sasa. Na ukiangalia Ally Chuma, pamoja na kwamba makonde mengi yanakuja mfululizo au panchi nyingi zinakuja kwake, lakini hajaacha kumfuata IDDI PAZI. Hii ina maana gani, Aidan?
Ya, sasa hapo inawezekana labda hizo ngumi ambazo tunaziona IDDI PAZI anarusha labda hazijaonekana kumsumbua sana, ndio maana muda wote anazidi kumove forward kumtafuta mpinzani wake. Lakini moja kati ya vitu ambavyo so far Ally Chuma amekuwa navyo ni defense yake. Ana guard nzuri sana, ana head movement nzuri sana, ana bob, kitu ambacho kinamfanya IDDI PAZI kustruggle kumpata, kwa sababu always huwa ukiwa unapigana dhidi ya bondia ambaye hayuko stationary, yani hayuko hajasimama, ana move, ana bob vizuri, huwa ni ngumu sana kuweza kumpata. So far Ally Chuma amekuwa na hicho kitu, ana guard, ana head movement nzuri sana, ana bob vizuri, so imekuwa ngumu kidogo kwa IDDI PAZI kuweza kurusha clean punches nyingi sana, ingawa ukiangalia idadi ya punches ambazo IDDI PAZI amerusha ni nyingi kuliko idadi ya punches ambazo Ally Chuma amerusha.
Ally Chuma anaendelea kushambuliwa, anashambuliwa na IDDI PAZI. IDDI PAZI anaona kwamba ni kama nimempatia sasa, anamsukuma akae kidogo.
Safi. Body punch nzuri.
Au anamwachia nafasi ili endelee kurusha makonde, lakini Ally Chuma amwambia hapana, alimsogelea karibu zaidi, ni ili kutompa nafasi ya kupigwa au ni nini?
Yani hapa nilichokiona kwamba hawa mabondia wamejiandaa vizuri, tumeona body punch nzuri, piga nikupige. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanastahili pongezi, na ndio kwanza hii raundi ya tatu, lakini hakuna hata mmoja alionyesha kuchoka. Yeah.
Bwana,
Mwisho wa round ya tatu.
nafikiri raundi Ally Chuma anaweza akawa ameona ni bora imemalizika.
Iddi Pazi yuko kwenye red corner akiwa amevalia trunks zake nyekundu na
Ukimwangalia ni kama alikuwa tayari amekubali, kama amechoka.
Yeah, of course ni round ambayo Iddi Pazi alikuwa bora sana kwangu, amefanikiwa kuweza kumlazimisha Ally Chuma acheze kwenye range ambayo yeye anakuwa comfortable, Iddi Pazi ku land punches, lakini mpinzani wake anapata wakati mgumu sana na hii
mistari ya gold wakati Ally Chuma akiwa kwenye blue corner akiwa amevalia trunks zake za Bauti kumbuka ni
Raundi ya nne, nini hasa ambacho kitatokea? Iddi Pazi dhidi ya Ally Chuma, tuone ni nini hasa kitatokea kwenye raundi hii, lakini namuona Iddi Pazi akiendelea kuwa na mchezo wake ule ule, akitumia jab, akiwa anamtafuta. Oh! Oh!
Safi safi.
Hey! Iddi Pazi anajaribu kuonesha na kuonyesha utofauti kwamba raundi hii sitakuacha unisogelee, nitakurushia makonde mazito mazito.
Safi.
Iddi Pazi
Ni mawe. Safi, ni burudani aina yake ya kutosha, na nimepokea meseji hapa kutoka kwa kaka Patrick Nyembela yuko nchini Morocco kupitia Azam App, wanaangalia live, wanaangalia mubashara kabisa live bila chenga aina yoyote.
mawe yamerushwa kweli kweli.
Wanasema kweli tunafurahi kuona mawe kupitia Azam App.
Pamoja na yote, Aidan Iddi Pazi anaendelea kuscore, anaendelea kuonesha kwamba ni kwa kiasi gani hasa mimi ni bora na usiku huu lazima tuoneshane kazi. Lakini naona technique au mbinu ambayo anaitumia Ally Chuma ni ya kumsogelea zaidi na kumkumbatia.
ya kwa sababu ndio fursa pekee ya kuweza kupunguza zile, kwa sababu unajua wanasema yani ili ngumi iwe na nguvu kubwa inahitaji room, inahitaji space, yani nguvu, I mean ngumi ikiwa inasafiri umbali mrefu ndio inakuwa na nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo ukimbana mpinzani wako, ukimfanya ashinde kuwa na room kubwa kukuta mikono yake, tafsiri yake ni kwamba unamnyima fursa ya kuweza kurusha zile power punches zake. Ndicho ambacho naona so far Ally Chuma anafanya, kwa sababu amegundua ngumi za Iddi Pazi ni kubwa. Kwa hiyo nifanye nini?
Yeah.
Nimsogelee ili kupunguza ile nafasi ya kuweza kuproduce
Yes.
Oh,
power punches.
Safi.
Ally Chuma kapeleka straight punch ambayo imemyumbisha hivi Iddi Pazi.
Yeah. Na kama mara mbili mara tatu anairudia Pazi anakutana nayo, lakini haijatua sehemu yake. Dakika kama ingetua kwenye kidevu ingeweza kumletea madhara Pazi.
Haya, sawa. Kwenye ngumi pia kuna counter attack.
Ya, kuna counter punching. Counter punching ni ile hali ya wewe kungojea mpinzani wako act, then wewe unapisha, unamkwepa, afu una react na counter punch. So wako mabondia ambao ni counter punchers wazuri sana.
Yeah.
Kwa mfano bondia wa Daya Professor Bongani ni counter puncher mzuri sana.
Oh!
Fred Mayweather Junior ni counter puncher mzuri sana. So kwenye boxing kuna counter punching, kwenye football kuna counter, I mean kuna counter attack.
Sasa Messi nikaenda tena kwenye football. Yes, counter punch kama ambavyo ameieleza Aidan Mlimila, lakini kubwa zaidi ni moja kati ya pambano zuri ambapo Iddi Pazi huyo mwenye bukta nyekundu akiendelea kurusha punch za kutosha. Mwamuzi anasema tulieni kwanza. Haya, pambaneni, piganeni, ni wakati wenu wa kuonesha je, kisasi kinawezekana ama la. Lakini Ally Chuma amekuwa ni mzuri zaidi kwenye kuweka gadi yake ya mikono na kuulinda uso wake zaidi, ye huku akimuinda Iddi Pazi katika eneo la mbavu. Oh!
Pambano limemalizika.
Haya, pambano limekamilika la raundi 4.
Mwisho wa pambano.
Pambano la raundi 4. Pamoja na yote, Chuma pia alikuwa anarusha au anatupa punch ambayo ilimtikisa Iddi Pazi Mfaume.
Ni kweli ile right state ilikuwa nzuri sana, ila tu haikunasa sehemu muhimu, haikunasa right state kwenye kidevu. Ina maana kama ingenasa kwenye kidevu, yani ingekuwa madhara makubwa sana.
Na kama mlivyoweza kuona, pambano letu la round 4 limekamilika kati ya Iddi Pazi na Ally Chuma. Matokeo tayari tunayo na matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Jaji Chaurembo Palasa, yeye amescore 39 kwa 37. Judge namba 2, Jaji Pembe Ndova, yeye amescore 39 kwa 37.
Judge namba 3 Kondo Nasoro, yeye amescore 39 kwa 37. Kwa mantiki hiyo, mshindi ni kwa majaji wote na anatokea kona nyekundu, sio mwingine ni Iddi Pazi.
Kwa majaji wote wakiwa wamempa ushindi, amestahili.
Ya, ni kweli majaji wa marefa, majaji wametoa maamuzi sahihi kwa sababu Iddi Pazi alikuwa na ngumi za madhara.